Haleluya.
Hallelujah.
Ndio dunia leo kitu kimoja wanatafuta ni ishara.
That's why the current world, one thing people are looking for is signs.
Na ishara ziko, wako wachafu vipi, kuna dhambi gani, ishara
And signs are there. However wicked they are, whatever kind of sin is, they want signs.
ni sawa.
It's okay.
Wakachukizwa na Bwana Yesu,
They were offended by the Lord.
amepelekewa mgonjwa,
A sick person had been taken to him.
mtu mdhaifu, ameshushwa mbele za Bwana Yesu.
One who was weak, he had been put before the Lord.
Bwana Yesu neno la kwanza alilosema ambalo ndilo jepesi kumwambia mtu, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
The first word that Jesus said, which is lighter to tell someone, that my son, you are forgiven of your sins.
Wakakasirika.
Then they were annoyed.
Kwa nini huyu anakufuru Mungu?
Why is he blaspheming God, who has power to forgive sin, but God only?
Ni nani mwenye uwezo wa kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Huku kumwambia mtu umesamehewa dhambi ni kukufuru.
So telling someone that you are forgiven of your sins, that means blasphemy.
Jepesi ni lipi?
Which one is easier?
Kumwambia mtu umesamehewa dhambi au simama na uende?
To tell someone that you are forgiven of your sins, or arise and go?
Haya, amesimama ameenda, ni sawa.
Now he has stood and gone, okay?
Lakini kilichomfanya awe kiwete ni nini?
But what made him lame?
Kilichomfanya apooze ni nini?
What made him to be paralyzed?
Ni dhambi.
It is sin.
Ndio Yesu akawauliza, jepesi ni lipi?
That's why Jesus asked them, which one is easier?
Kumwambia mtu umesamehewa dhambi zako au simama uende?
To tell someone that you are forgiven of your sins, or arise and go?
Haya, ili mjue mwana wa Adamu ana uwezo juu duniani ya kusamehe dhambi.
And for you to know that the Son of Man has power on earth to forgive sin. Now arise and go.
Simama uende. Akachukua godoro vua akatembea.
And he took his mat and left.
Chukua godoro akaenda. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio siri aliyofunuliwa baba mission,
That's the secret revealed to missionary.
kutafuta msamaha wa dhambi.
Seeking for forgiveness of sin.
Ni kama kinyonga tunatembea, lakini akauita ni mzizi mororo.
We are walking like a chameleon slowly, but it's called a fine root.
Haleluya.
Hallelujah.
Kizuizi cha mema ya mtu ni nini?
What deprives one of his good?
Ni uovu wake.
It is his wickedness.
Na tumeona ishara kwa njia hiyo, tumeona miujiza kwa njia hiyo.
And we have seen signs by that. We've seen miracles through that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Msijute mkataka haraka.
Do not regret wanting it in a haste.
Hayo yote yako, karama hizo zote ziko,
All that is, all those gifts are there.
lakini tafuteni karama iliyo kuu
But let us seek for the greatest gift, and whatever is easier is forgiveness of sin.
na lililo jepesi ni msamaha wa dhambi. Na ndicho kilichomleta Yesu duniani, kuokoa watu na dhambi zao.
And that's what brought Jesus on earth, to save people from their sins.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.